Jambo mtazamaji, popote unapotutazama, karibu sana. Na hapa tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Magomeni hapa tumekuja. Hii ni ziara maalum ya kuja kupata fursa nyingine tena kukaa kitako hapa katika maktaba hii ya mwanazuoni huyu Sheikh Mohamed Said kwa ajili sasa ya kufungua vitabu na kujifunza iliyokuwa mengi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Leo kipindi chetu tunamulika maktaba Sheikh Mohamed hapa jijini Dar es Salaam, na kama unavyojua tumehusiwa sana tafuteni elimu hata kama ni China. Elimu, tufanye safari, tupige masafa kwa ajili ya kutafuta elimu. Tumekuja kujifunza na tumekuja kufungua vitabu hapa kwa Sheikh Mohamed, na inshallah kupitia kikao hiki tutajifunza mambo mengi, kwa sababu naona mashallah maktaba imejaa, maktaba na vitabu na vitabu vingine ni adimu, lakini kufika hapa nimeviona vitabu vipo. Nimetamani basi niwe mhudumu wa maktaba hii walau hata kwa miezi 6, ili na mimi nichote elimu ambayo iko hapa. Sheikh Mohamed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salim, wewe huwachi bwana, nguli wa historia. Sasa nguli umeacha, umekuja kuwa mwanazuoni.
Naam.
Sasa mimi nikiwa mwanazuoni, Almazrui atakuwa nani ya Rabbi?
Kwa wakati wetu.
La, sisi sote bwana ni wanafunzi tunasoma bado.
Naam.
Wallahi leo maktaba imepata heshima kubwa kwa kufikiwa na Al-Fatah.
Mashallah. Naam.
Wallahi nimefurahi sana.
Asante sana.
Karibuni bwana, karibuni.
Asante Sheikh Mohamed.
Naam bwana.
Leo tupo maktaba, bila shaka tutakuwa na mambo mengi, tutasikia mengi, tutajifunza mengi.
Nitakupitisha hii maktaba unavyoona hivi wewe hujui, lakini maktaba kuna mitaa ndani humo. Wallahi kuna mitaa.
Mashallah. Naam.
Nitakupitisha kwenye mitaa nikuonyeshe huu mtaa fulani, huu mtaa fulani, huu mtaa fulani, na itakushangaza.
Mashallah.
Sasa hii ndio ile unaiona, lakini kuna maktaba nyingine iko mawinguni hiyo, huwe huioni hiyo mpaka mimi nikutolee.
Naam. Allah. Allah. Basi mtazamaji, tarajia kupata mengi na kujifunza mengi kutoka hapa jijini Dar es Salaam na katika maktaba ya Sheikh Mohamed Said. Basi kwa sababu tupo nyumbani na tupo katika maktaba, tutasikiliza sasa tutaanza mtaa gani hadi mtaa gani, lakini safari hii itakuwa ndefu Sheikh Mohamed.
Inshallah, inshallah.
Naam, bismillah.
Kwanza mimi ningependa nizungumze kidogo kuhusu ndugu yangu, rafiki yangu Mohamed Abdulrahman, sasa hivi amestaafu, alikuwa Dachwela, Sauti Ujerumani, kaandika kitabu na mimi kimenifurahisha sana kuwa huyu mwanakariakoo mwenzangu kakaa chini kaandika. Mimi watu wengi wananiambia, Mohamed, lini utaandika kitabu chako? Lakini sijui mimi nianze vipi. Sasa Mohamed Abdulrahman kawa mwalimu wangu, anasema maisha yangu na ninayoyakumbuka. Na mimi inshallah siku nitakapoamua kukaa kitako niandike, nitaanza na yale nayakumbuka toka utoto wangu.
Naam. Naam.
Na Mohamed mimi amenigusa sana. Kuna wakati mimi niliandika tazia ya Salim Himidi. Salim Himidi ni Mzanzibari, Mkomoro, soma Faransa, akaja kuwa waziri wa mambo ya nje za nje Komoro, ana mengi.
Naam.
Basi tulikuja kujuana hapa Tanga, hapa Dar es Salaam, na kwa kweli tulipendana. Sasa nilimtembelea Paris kwa wiki moja, akanizungusha kwingi na nikapata mengi. Akafariki. Na katika vitu ambavyo vinanisikitisha, kila nilipokutana na Salim Himidi nilikuwa namwambia, Salim, una mengi kaka yangu, andika. Inshallah nitaandika. Inshallah nitaandika. Hakuandika. Niliyomwandikia mimi niliandika shehena Salim Himidi, shehena iliyozama na vitu vyake, manake hakutuachia chochote. Sasa mimi katika ile tazia watu waliipenda na Muhammad alisoma ile.
Naam.
Sasa akanisaidia kwanza kunipa habari zaidi za Salim Himidi na siasa za Komoro, na vile vile akaniletea picha Na Mohamed anaijua bwana, anazijua siasa za Komoro. Kwa hiyo nimeamua leo nianze na huyu, na nimeshamaliza kuwa jamani, tusiogope kuandika. Maktaba haiwezi kuwa maktaba kama hakuna waandishi. Mohamed ametuonyesha njia, basi tuifuate.
Nashukuru pia manake umenisurprise. Na mimi ni mtu wangu wa karibu, ni mwalimu wangu.
Naam,
Anakuwa na muda wa kutuandaa, kuturekebisha, inshallah.
mwalimu wetu sote. Naam
Kwa hiyo ni fahari tunaanza na mwalimu wetu. Bismillah.
bwana, nimekuambia nataka nikupitishe kwenye mitaa. Kuna mtaa mmoja huu wewe nadhani hujauona, nataka nikupitishe hapa.
Naam.
Huu unakiona kitabu hiki?
Naam.
Hii ni photocopy. Unaikumbuka hizi hii? Hatuna vitabu, mtu akiona kopi moja mji mzima mnatoa photocopy.
Naam. Sahihi.
Alafu bahati mbaya sasa unakuwa mwingine kile kitabu ukipata unapata photocopy, kwa photocopy ya photocopy.
Naam.
Mwisho unakuwa hata kusoma kitabu chenyewe kisomeki.
Naam.
Kitabu hiki bwana kanipa mtu bwana ana nafasi ya pekee katika moyo wangu, Ahmed Rashid Ali. Wewe umenifanyia mimi mahojiano Zanzibar miaka kama 10 iliyopita kuhusu Ahmed Rashid Ali.
Naam. Sahihi. Naam.
Ahmed Rashid Ali bwana, tumetoa photocopy hapo, tunaongozana mguu kwa mguu, anasema kitabu sikupi Mohamed, alafu kitapotea, twende mpaka mjini. Tunakwenda mjini kule mtaa wa Jamhuri, tunakwenda kutoa photocopy. Hapa nikaandika tarehe yenyewe ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka wa 99. Sasa ananiambia nini kipo kwenye kitabu hiki. Ndio mimi kwa mara ya kwanza namsikia kwa karibu Al Muhsin Barwani.
Naam.
Ananiambia Al Muhsin Barwani, kwanza ananiambia, anasema Al Muhsin Barwani Qur'ani yote kasoma kwa babake. Anasema mimi mwenzangu tumesoma wote, na kuna picha kanionyesha wako shule watoto. Anaambia Ali usicheze na Al Muhsin, a student yule, a student hapa mpaka Makerere, usicheze naye bwana, na kalamu yake kali. Huyu bwana akihariri kitabu, akilani gazeti la Mwongozi Zanzibar, akanieleza habari zake nyingi. Sasa tazama Mwenyezi Mungu shani yake, haipiti miezi miwili mimi na kuna zangu Maskati, kanialika nani?
Naam.
Al Muhsin Barwani. Sasa namsikiliza Al Muhsin Barwani anavyomsifia Ahmed Rashid Ali. Anasema ye alikuwa ana kipaji si cha kawaida cha mpira. Halafu kama kawaida ya wanasiasa, wanasiasa lazima kuna mahali wagombana. Ananiambia Al Muhsin, anasema mimi ndio alinipokea Cairo. Ni kisa kirefu, hatuwezi kupita kote huko, lakini nakwambia katika maktaba hii kuna mitaa. Al Muhsin Barwani wakati huo kishaandika hichi kitabu Conflict Harmony in Zanzibar, ambacho ndio hichi sasa. Siku zile kuna mtu anathubutu bwana kukileta kitabu hiki huku kiingia Zanzibar.
Naam.
Mambo tumetoka mbali, mambo yamebadilika bwana. Leo kitabu hiki ukienda masomo pale, ukikaa pale watu wanatazama na nunua wanaondoka nacho, wala hana hofu. Akafanya na tafsiri kujenga na kubomolewa Zanzibar. Kitabu hiki. Huo mtaa mmoja bwana nimekupitisha bwana.
Naam.
Mtaa mmoja nimekupitisha huo. Sasa bwana, maktaba ina mengi, maktaba ina mengi.
Na labda mwanafunzi anataka kujua zaidi katika huo mtaa kabla hatujahama, maudhui hasa, uzito wa kitabu hasa au kiini cha kitabu hasa ni maudhui gani?
Naam. Kwa mara ya kwanza waliopinduliwa na wao wanasema, kwa sababu historia ya Zanzibar kwa bahati mbaya sana ilitawaliwa na wageni. Wote walikuandika wageni, lakini Michael Lofty, mimi Michael Lofty nikutana naye Marekani, chuo kikuu cha Iowa, na alipojua kuwa mimi natoka Tanzania Akachukua, akawa karibu na mimi kuniuliza maswali. Halafu cha ajabu, kasoma kitabu changu cha Abdul Sykes, akaniambia Ally Sykes alikuwa rafiki yangu mimi. Akaniambia hata kuna piano pale, grand piano nyumbani kwake. Sasa mimi nilipoondoka mimi nilimuuzia mimi ile piano. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sasa unasoma katika kitabu cha Sheikh Ali Muhsin Barwani, unaona yale maisha ya jela yalikuwaje miaka 10. Alafu yote kaeleza, anaeleza walipotoka jela na ahadi walizopewa kuwa watakuwa watu huru, washatumikia kifungo chao, wako huru na wanaweza kwenda wanapotaka, waende wakaombe pasi. Akaenda kuomba pasi, anasema kazungushwa kazungushwa, akaja kuamini kuwa hawezi kupata pasi. Anaeleza kwenye kitabu. Sasa mimi ninasoma kitabu afu tumekaa ukumbini kwake, ananihadithia. Waingereza wanasema from the horse's mouth, kutoka kinywa chenyewe cha farasi, ananihadithia yaliyomfika. Katika kitabu kizima kuna sura mimi imenigusa sana, mipango yake ya kutoroka Tanzania, na ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Anatoroka ende Mombasa, Mombasa ende Nairobi, Nairobi ende kwa watu wa refugee au United Nations High Commission for Refugees, wamtoe ende zake Misri, Cairo, ambako familia yake ilikuwa pale. Sasa inapendeza zaidi kwa wale watu ambao wanaonitajia Tanga, mimi ninawajua. Anasema hawa ndio walionisaidia. Anasema hapa niliondoka baada ya kufuturu tu, kaondoka usiku kwenda Tanga, usiku leo leo wamenichukua jamaa, maana hapo utoke nje hapo. Anasema usiku siku ya pili ya tatu mipango imekamilika, ndio wananivusha mimi mpakani, njia za panya zile, mpakani pale tukakamatwa na askari wa mpakani. Yule alikuwa nivusha akakimbia, nikabakia peke yangu. Haya mzee, kwa nini unatoroka? Sasa hapo ndo tukapoona bwana Allah. Sheikh Al-Muhsin anamwambia yule kijana, walikuwa watatu sio, naona silaha. Akamwambia mimi bwana ninatoroka na sababu inanitorosha. Akawaeleza kama kwa nini. Mimi mfungwa wa siasa na wale sina damu kwenye mikono yangu, kwa labda niliua, nilifanya hivi, natoroka hapa niende kwenye familia yangu, nikibakia huko mimi nitakufa tu. Wale wamemsikiza, inaingia sasa. Alipojua kama wale ni Wakristo, akawaambia chukueni mfano wa Yesu. Yesu kauliwa, hana kosa lolote. Sasa wewe unaweza kufikiria Al-Muhsini mtu alitafsiri Qur'ani,
Na
sasa anamsomesha mtu maneno kutoka kwenye Qur'ani.
kwa Biblia.
Yule kijana akamwambia kwenye Biblia, akamwambia bwana subiri hapa, mimi nakwenda kule ngoja nikazungumze na wenzangu. Subiri. Akasema na ukinyanyua mguu kukimbia mimi nakupiga risasi.
Ndio.
Basi Sheikh Al-Muhsin akasimama pale bwana. Yule kijana kina kazungumza na wenzake, akarudi pale. Al-Muhsin hana pesa, alikuwa na kitambaa cha suti na saa. Yule kijana basi, mzee, nipe hicho kitambaa cha suti, nipe na hiyo saa. Akamkabidhi, akapita bwana. Yule kijana kamvukisha, anasema nimefika upande wa Kenya, nikaona kijibanda. Akafika pale bwana, nasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilikuwa karibu na pwani, akienda pwani pale akijitoa matope tope, akatawadha, akaswali. Sasa kuna gari kumbe kule kule walikuwa washawasiliana inapita, mara kaona inapiga piga taa hazazi pa pa pa, wakamuona bwana, wakamchukua. Kisa kizima kitakuwa kirefu sana, lakini kutoshe hii sehemu katika kitabu mimi imenigusa. Alafu kuna sehemu ambayo baadaye mwalimu wangu Harub Othman alisoma kitabu cha Ali Muhsin Barwani, alafu akasoma kitabu changu mimi cha Abdu Sykes. Kitabu cha hii ni toleo la kwanza ilitoka mwaka wa 98. Kitabu kina miaka 26 sasa. Na Ali Muhsin kitabu hiki alikisoma, na ndio kwa sababu ya yeye kunialika mimi Zanzibar. Na yake anasema, sasa Mohamed, kinachonishangaza mimi ni kuwa mengi yaliyokuta nyinyi ndio yaliyotukuta sisi Zanzibar. Nikamwambia wanangu, hebu nitafutieni huyu kijana, mwalikeni aje hapa nimuone. Basi Ali Muhsin alinipa jina Mohamed Manyema. Basi alikuwa baba yangu mpaka nafariki. Basi kufariki nikamrithi mwanaye bwana, akawa rafiki yangu kipenzi, na alikuja mpaka Tanga kunitembelea bwana. Amefariki tu Muhammad Ali, lakini kwetu kimtania kule kesho Clay. Mtu karimu sana, karimu sana. Hatia mimi nguo za watoto wangu pia ndani zile polythene bags, akiniletea kanzu. Huu hapa pangekuwa panasema, pangesema maboksi alikuwa ananiletea, ananiambia Mohamed, gawie Waislamu. Siku ya sikukuu bwana utafurahi. Siku moja nimekwenda mimi Maskati, nikawa nazungumza nao jamaa, nikamwambia unajua sengine nyinyi ili furaha yetu hamuioni. Nyinyi mnafanya jukumu kwa Allah, akasema msaidie, muwasaidie ndugu zenu Waislamu, mnasaidia, lakini ile furaha hamwezi kuona. Sasa mimi nataka ni sijui kama ile furaha mtaiona siku ya sikukuu msikitini kwangu. Anakuja baba na watoto wake sengine wawili watatu, wote umevaa kanzu mpya zimetoka kwenu, na unaona vile walivyopendeza, na wao wanahisi kama umependeza. Basi unavyotizama zile safu zile na zile nguo unasema alhamdulillah. Nakumbuka usia wa Sheikh Ali Muhsin kwangu, alisema sisi tulihangaika sana na siasa, nyinyi hangaikieni na dini. Dini ikikaa vizuri kila kitu kitakwenda sawa.
Sahihi.
Nadhani tummalizie Sheikh Ali Muhsin, hatuwezi kummaliza bwana.
Okay.
Na tafsiri tuligawa maboksi mengi za kusema nchi nzima, nchi nzima. Sasa wakiniuliza naambia bwana, yeye kanipa babangu Sheikh Ali Muhsin Barwani, babako? Naambia babangu bwana. Mungu amrehemu, mtu mwema kabisa bwana, mtu mwema kabisa bwana. Naam bwana.
Tuangalie mtaa mwingine Sheikh Mohamed.
Haya bwana, huu bwana tupo kwenye mafotokopi. Kitabu cha Abdu Sykes na kupeleka mtaa mwingine, nilifanya tafsiri ya Kiswahili.
Naam.
Kitabu kiandika kwa Kiingereza huna msomaji. Nikafanya tafsiri hiki kitabu kilichapwa London mwaka 98.
Naam.
Lakini watu wakaniambia, Mohamed, kitabu cha Kiingereza anasoma nani bwana? Nikafanya tafsiri ya Kiswahili. Hii ndio tafsiri ya kwanza ya Kiswahili. Hii ilichapwa na Phoenix Publishers, Nairobi, Kenya.
Sasa baada ya kutoka kitabu cha Kiswahili bwana, kitabu bwana kikawa kinakwenda bwana. Lakini kabla tujakwenda huko, nataka nikuonyeshe hili dude hili. Huyu mfasiri anaandika bwana, hatumii kompyuta yeye. Kalamu bwana. Kalamu bwana. Ali Salum Mkangwa ndio alifanya tafsiri ya kitabu hiki bwana. Sasa watu wakawa wanajua ndani ya kitabu hiki kuna nini. Ndani ya kitabu hiki kuna nini. Na kwa kweli wakati mwingine tabu mtu kujieleza. Wewe mwenyewe unaeleza kazi yako, unataka mtu mwingine aeleze, isiwe kama wewe unapiga tarumbeta yako mwenyewe. Tafsiri ile watu wengi walisoma, na iko siku katika halmashauri kuu ya CCM Dodoma, kuna mtu hakuweza kustahimili katika yatokanayo, akamwambia Mwalimu Nyerere, Mwalimu, kuna watu wanatubadilishia historia yetu, wanaandika mambo ambayo hayaeleweki, yametoka wapi haya? Hiyo katika miaka ya 2000 Mwalimu alikuwa kitabu amekisoma, na zile sehemu ambazo zilikwambia Profesa Harub Othman alisoma zikamgusa, ambayo imekuwa kama mimi na Shahal Muhsini tumefanana vipi tunaiona Tanzania. Mwalimu akajibu akasema, vitu kama hivyo unavipuuza. Hakutaka kuwa la, maanake yule alitumia neno, alisema tunataka watu washughulikie, labda watujibu au nikamatwe kuwa mbona naleta historia ambayo haipo, kwa sababu Abdul Sykes kila mtu mimi babangu akiniambia siku zote kuwa huwezi kuandika historia ya tano bila kumtaja Abdul Sykes. Kadi yake ya tano yeye namba 3, kadi namba 2 ni ya mdogo wake. Chama chenyewe cha African Association alianzisha babake, hata ofisi ya African Association alijenga babake. Sasa vipi utaandika historia hiyo? Na babangu haya anayaona, haya anakuwa Dar es Salaam hii anayaona kwa macho yake, si kwa mambo kahadithiwa. Sasa huo ni mtaa mwingine ambao nakupitisha, na tuwezi kukaa sana, maana kama tutakaa sana tutakesha, lazima tusogee mbele.
Bila shaka.
Lakini nilianza vipi mimi maktaba? Katika miaka ya 80 kulikuwa na magazeti mawili ambayo mimi naweza kusema ndio kama vile yaliona kipaji changu kama ninacho. Kwanza ilikuwa ni gazeti la New African, na editor wake alikuwa kijana mmoja anaitwa Versi, kijana wa Kihindi. Huyu Versi mimi nilikuja kukutana naye nikajulishwa na Ahmed Rajab kwenda Uingereza mwaka wa 61. Basi niliwahi kuandika makala mbili tatu, alizipenda, na kuna mmoja hiyo aliipenda sana, akaniambia hii mimi nataka kuifanya barua ya mwezi, uniletee na picha yako. Kwa hiyo yale magazeti nimekuja sijui yako wapi. Kwa hivyo New African na Versi akiipenda sana Tanzania. Unaona hapa kamweka Mwinyi na Mwalimu, hapa kamweka Mwalimu. Basi katika moja ya matoleo akaweka picha yangu ndani kama hivi, na akaeleza ile makala naandika nini.
Nilikuwa naikumbuka ule anwani makali kuwa Tanzanians Religious Politics, na akaeleza pale kuwa hii ni barua ya Mwezi, na alipochapa aliniletea pesa nyingi kwa ile. Basi ikawa sasa lilikuwepo gazeti lingine lilikuwa Africa Events. Ile Africa Events ili lilikuwa gazeti ambalo limeshikwa na Wazanzibari. Alikuwepo Mohamed Mlamali Adam Shekhe, alikuwepo Ahmed Rajab, Abdulatif Abdallah, alikuwa na Profesa Babu akiandika sana, Profesa Ali Mazrui akiandika, na lile gazeti lilipendwa, lakini lilikuwa mwiba, lilikuwa mwiba, mwiba kwa Tanzania. Walikuwa wazee wakisoma gazeti lile, lilikuwa kali. Manake kwanza kitu kimoja ni kuwa wote hao ambao walikuwa katika gazeti walikuwa na vipaji vya juu sana vya uandishi. La gazeti kwa tunalisubiri bwana. Halikai bwana, halikai kwenye newsstand bwana, likifika limekwisha. Basi mimi niliandika makala yangu ya kwanza pale, In Praise of Ancestors. Hiyo makala bwana ilizua jambo bwana. Makala hiyo ilizua jambo. Kwa mara yangu ya kwanza watu wanasoma kwa lugha ya Kiingereza, naeleza historia ya TANU ambayo tofauti na historia zote ambazo zimeshapata kuandikwa. Lakini naweza kusema bwana aliniponza Mohamed Mlamali bwana, ndio kaniponza bwana. Mlamali Mungu alimpa kipaji. Kwanza lugha ya Kiingereza kisanifu vizuri. Pili Kiarabu anakijua. Shekhe, Kiswahili ndio siseme.
Naam.
Mimi uandishi wangu mimi ninamuiga mwalimu wangu. Hata alipofariki nilimwandikia tazia, nikasema leo mimi nataka nikupeni siri yangu bwana. Huyu ndo mwalimu wangu mimi, Mohamed Mlamali Adam. Mohamed Mlamali Adam akaniandikia utangulizi wa ile makala. Na Mohamed Mlamali alikuwa mchokozi, anajua nini aseme awaudhi baadhi ya watu. Nini aseme? Anasema huwezi kuandika historia ya TANU kabla hujamtaja Abdul Sykes, huwezi. Huwezi kuandika historia ya TANU kabla hujamtaja Ali Sykes, huwezi. Huwezi kuandika historia ya TANU kabla hujamtaja Mzee John Rupia, Saada na Abdul Kandoro. Hawa watu walikuwa na fikra za ajabu za kustaajabisha. Huwezi kutaja historia ya TANU bila mchango wa Waislamu. Umeona uchokozi wake Mlamali Adam?
Naam.
Lile gazeti bwana lilipotoka bwana, nakala chache tu ziliuzwa, lakini zote zilinunuliwa. Mtu anakuja siku zile akitumia makombi hayo, nasimama pale, mtu anakwenda kwa muuzaji, bwana una Africa Events nazo, una kopi nakala ngapi bwana? Nazo nakala 30 bwana, unaweza kuniuzia zote? Ah, kuna neno. Muuzaji utaambia 30 atakwambia ni wachange gari uuze. Hizo hapo bwana, anataka pesa yake bwana. Basi bwana, kupita muda bwana, magazeti yale yakawa hayaonekani bwana. Mimi nilikuwa na nakala moja kisijui nimepoteza wapi, lakini ile makala yenyewe nayo. Sasa ikawa hii ndo staili, lakini makubwa alikuja kufanya Mlamali na kupitisha mtaa mwingine huo alipokufa Thabit Kombo. Mpaka leo mimi najiuliza, hii makala, hii taazia, hii kitu gani? Mlamali ukimsoma alikuwa na art. Maana hujui kama anataka kukuchekesha ama katika kicho kichekesha anataka kukuambia kweli. Anamtaja Thabit Kombo, Ami.
Na ule umuhimu wake katika mapinduzi. Alafu katikati nakwambia mimi nikimwona akiburuza baskeli yake. Sasa wewe usome katikati ya mistari, wewe usome katikati ya mistari. Na anasema akipenda mziki wa taarabu, lakini alikuwa apigi chombo katika Ikhwan Safa. Bwana Mlamali, Mwenyezi Mungu alimjalia bwana Mlamali, utastarehe. Basi mpaka mwisho wewe unauliza ile taazia, unasema sasa hii Mlamali anataka kuniambia nini hapa? Lakini wale watu ambao siku hizi kuna Kiswahili wanasema, neno limenitoka, kama vile critical thinking kwa Kiswahili yake, ipo Kiswahili yake ni nini? Basi tuache, mimi sikumbuki. Basi wewe unakaa unasema, Mlamali anataka kusema nini hapa? Hujui nini anataka kusema, lakini wenye macho ya ndani unajua hapa Mlamali hii sataya hii anafanya kichekesho hii Mlamali, kuwa kiko wapi bwana, kiko wapi, kiko wapi? Sasa nikakwambia bwana, la Zanzibar kwangu mimi ina historia Zanzibar ina nafasi ya peke yake.